Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko live sasa, nimetembelea mitaa ya Kisota kama unavyojua, Niko Gospel TV, maeneo mbalimbali tunatembelea kwa ajili ya kuona kazi za Mungu zinaendelea vipi. Na mimi leo nimetembelea katika kanisa la Kisota PCEA. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio live kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili tarehe 25. Kwa hiyo naomba sasa ufuatane pamoja na mimi. Si unaona lango hili mzee? Naenda kuingia ndani. Kuna nini huko ndani? Baki hapo hapo. Alafu nitakuletea moja kwa moja ya mazungumzo machache na mtumishi wa Mungu ambaye anapatikana mahali hapa. Mungu akubariki sana. Niko hapa Kisota. Niko live hapa. Au sio? Sasa tunaandaa ibada ya Jumapili hapa. Hatari sana. Si unasikia mambo haya? Kama kawaida. Kwa hiyo naomba jiandae sasa, utakapoona tu hii, jiandae kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ibada zinaanza saa 3 mpaka saa 6 pale. Safi kabisa. Ibada itakuwa live. Unajua kwa itakuletea muda sio mwingi, mchungaji utamuona. Baki hapo hapo. Mungu akubariki sana.
Bwana neno we kwa imani isimame, nipambeni mema yote. E Bwana, nipandishe.
Naitwa mwinjilisti na mchungaji Naiman Zablon Salingo kutoka kanisa la PCA hapa Kigamboni Kisota. Nikukaribishe kwenye ibada ya Jumapili. Ni ibada tofauti itaenda kutendeka mahali hapa katika kanisa hili. Nikukaribishe sana, maana yake moto moto utaenda kushuka, moto wa Roho Mtakatifu, ishara na miujiza vitaenda kutendeka, na mtumishi wa Mungu anaitwa Myahudi Mweusi. Tutamwona hiyo siku ya Jumapili. Anajiita Myahudi Mweusi, atahubiri. Ni rafiki yangu, lakini ni mchungaji hatari sana ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya tofauti. Tutakuwa naye hapa Jumapili, usipange kukosa. Karibu sana.